108, mchezo ambao unapigwa katika uwanja wa Amaan hapa, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa siku ya leo wa ligi daraja la kwanza. Timu zote tayari zimeshafika katika pitch. Leo ni Mwembe Makumbi City dhidi ya Raskazoni, mchezo ambao unapigwa katika uwanja wa Amani hapa. Utakuwa ni wasam sasa mwamuzi wakati kwenda kusabahiana na wachezaji hasa wale manahodha wa timu zote mbili, na wakati huu ndio wakati ule wa kwenda kusikia nini ambacho kinazungumzwa. Lakini hapa wanapanga saa nane ataanza na nane atakuwa wapi, utaratibu wa kawaida kabisa. Na hapo tayari mwamuzi wa kati Nasiri Salum Sia ameshaweka utaratibu wake vizuri kabisa akiwa amezungumza. Lakini picha ya pamoja inapigwa hapa ikiwa ni picha ya kumbukumbu. Wako hapa Mwembe Makumbi, lakini pia wako Raskazoni ambao hii leo wao ni wageni wa mchezo. Itakuwa ndiyo sehemu ya kuwatofautisha hawa wawili. Kipenga cha mwamuzi kimesikika kuashiria kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana popote pale ulipo, huu ni wasaa wa kushuhudia radha ya burudani ya ligi daraja la kwanza Unguja Zanzibar, na huu utakuwa ni wasaa mwingine pia wa kutufuatilia kwa uzuri kupitia TV3 channel namba 131 kwa wale wanaotumia antena dishi ni channel namba 197 ndani ya Star Times, lakini pia unatupata kwa uzuri moja kwa moja kutokea hapa Amaan kupitia 100.9 Coconut FM. Mwembe Makumbi, Raskazoni mbuka mwenyewe sogeza pasi nyuma sasa. Haya, Sohaibu amesogezewa mali anayo yeye katikati ya uwanja. Abdul ameenda tena kuiomba kwa mara nyingine, amesogezewa mali Abdurrahmani Juma Ali amepoteza mpira. Haya, bado tena Raskazoni imesogezwa kwake Abdul Saidi Magomba, rahisi sana kumtambua mkono wake ukiwa na bandage. Amesogeza kwa kiungo wake Abdurrahmani Juma, piga pasi ndefu imefika kwa uzuri. Haya, ameipokea vyema, lakini anaambiwa tayari boli lilishatoka nje.
Raskazoni wanautandaza tunasema, yani zinapigwa zile za chini kwa chini, wamekuwa wakicheza vizuri, lakini bado katika eneo la tatu la uwanja ndio imeonekana kwamba hawajaonesha kitu, lakini kwenye eneo la kiungo mpaka sasa, licha kwamba Mwembe Makumbi na viungo ambao ni bora, lakini wameonesha kwamba wao ni bora zaidi katika mchezo wa leo hii.
Haya, pengine ite hatari hiyo, amechukua mpira vyema kabisa. Mwembe Makumbi wa Kabalio Milhani nahodha Mandi akiwa katika eneo ambalo huwezi kudhani kama inaweza kuwa ni hatari, anaupokea mpira, anawaacha walinzi wakiwa wanabaki wanatazama tu, hawaelewi kile ambacho kimetokea. Shuti kali limemshinda Yusuf Hasani Haji akijikuta akipishana na boli. Tazama namna ambavyo ilikuwa, aliishia kumtazama tu Suhaib Mohamed Awadhi, alichukua boli vyema akamtazama Yusuf yuko wapi. Milhani nahodha Mandi akautumbukiza mpira katika nyavu, mpira ambao umemshinda Yusuf Hassan Haji. Bao moja ametangulia sasa Mwembe Makumbi.
Nilhan mmoja kati ya mchezaji
Awadhi amechagua kuweka mali juu juu, ile tafika imetoka nje na sasa watarusha Mwembe Makumbi. Mambo ni mazuri kwa upande wao mpaka hivi sasa. Monil sasa anarusha mpira, rusha boli lile limeondoshwa na Hamisi Suleiman Ali. Wasaa tena ule ule wakurusha tena mali, atarusha Munil Abdi Shafi. Munil ameurusha mpira, umefika vyema sasa kwake nahodha, toa mpira nje. Emmanuel Daniel Mazengo ni kama leo yuko chini ya ulinzi namna ambavyo anacheza hafurukuti sana. Raskazoni jaribu kupita katikati ya watu, amepita Lukman, weka pasi, imeondoshwa ile na Musa Muhammad Musa, amechukua sasa Munir, bado boli tena lipo kwenye eneo zuri, naicheza na kuiondosha mpira ule ni Frank Isa Gambo, amepokea vyema. Haya, wanaondoka sasa Mwembe Makumbi, weka mali kwake Musa Mohamed Musa, wenyewe wanamuita Messi, na mguu wake wa kushoto akiwa anacheza kama mlinzi wa kushoto. Sogeza mali sasa. Haya, bado tena Mwembe Makumbi wanajaribu kucheza boli kwa kuonana na Amemwacha mtu, amemtia tobo, lakini amewekwa naye chini, analalamika kweli kweli Frank Isagambo. Haya ni mpira wa kutenga sasa, ameuchukua Usaji Juma, beki wa kati, sogeza mpira juu juu sasa, akiucheza moja kwa moja. Haya, katika eneo la hatari, lakini amekwenda kufikia mchezo ule, akichukua boli sasa Abdurahman Juma Ali ipokonya na amechukua tena, anaanza hivi sasa, yuko mbadilishano. Abdillah Rajabu yuko katikati na utamuona pia Baraka Amon Gedon amekuja upande wa kushoto mwa uwanja kwa kikosi cha Raskazoni. Cheza sasa pacha wao katika ulinzi, Suhaibu anacheza na Amer, sogeza mali kwake Hamisi Suleimani, sogeza boli lile. Haya, safari wameianza vyema, pigwa pasi ndani kwenye eneo zuri, Raskazoni anajaribu kusukuma mashambulizi, vipi wanafanikiwa? Amekwenda kuondosha Mwembe Makumbi na mali ile kwake Suleiman Hamadi, cheza na Us Juma, nayo yeye Us Haji Juma. Muona mtu vyema, ameweka tobo safi kabisa. Franki Sagambo anakwenda kwa kasi, nayo yeye amemkamua tena mtu wao, amefanikiwa. Isagambo cheza mpira umetoka nje. Haya, sasa ndio yale chumvi, kila muda unaongeza tu katika chakula, mwisho wa siku unajikuta chumvi nyingi, chakula tena hakiliki. Katika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza, kwa kuwa huu ni mchezo ambao unapigwa mapema kabisa kiutaratibu, kunakuwa na dakika ya kupumzika kidogo, kupoza koo na kumwagilia koo. Hapa tumwagilii moyo, tunamwagilia koo. Na kama ambavyo najua huu utakuwa ni wakati pia mwingine mzuri kwa makocha wa timu zote mbili, Ali Mohamed Ameir kwa upande wa Mwembe Makumbi ambao wanaongoza mpaka hivi sasa, atakuwa akizungumza na wachezaji wake. Wakati utamuona pia genge dogo ama kikao kidogo kimewekwa pale, Abdul Batechi Junior naye pia anajaribu kuzungumza na wachezaji wake, nini ambacho anahitaji. Maelekezo ni mengi mno.
Namuona pale kocha Abdul akijaribu kuweza kuonesha kwa nini pale eneo lile la mbele tumekuwa hatutengenezi nafasi nzuri, na hiyo iko wazi. Kocha Abdul lazima aweze kuangalia upya mbinu zake. Kwa nini timu ya Raskazoni wamekuwa wanaanza vizuri kutengeneza mashambulizi yao kuanza chini?
Cheza kwa kuonana, kipata tu mtu mguso wa kwanza wa pili ameachia. Haya, counter attack nyingine hiyo, sikiliza shambulizi sasa, na kwenda kwa kasi kweli kweli. Nini ambacho atavuna? Amewapindua watu, weka shoti, mpira umepaa zaidi. Anajilaumu mwenyewe kwamba alikuwa na nafasi ya kufanya zaidi ya kile ambacho amekifanya. Alipata mpira vizuri kabisa, alikuwa ni Salim Hamisi Salim, ameshindwa kutumia vyema nafasi ambayo aliipata. Haya sasa, katikati yao imepigwa pasi sasa njiani katika nafasi amekwenda kupokea, lakini amekwenda mlinda lango Yusuf Hassan Haji kichukua. Haya, wanaonekana ni hatari kwelikweli katika ile mipira ambayo inapigwa nyuma ya mstari wa mwisho wa ulinzi. Haya, nafasi nyingine tena ya kusukuma shambulizi sasa, amechukua mali Khairi Kubo, cheza mali ndani ile katika nafasi, weka shuti. Oh! Alijaribu kuchungulia katika engo ambayo mlinda lango hakufanikiwa kuona kitu, hakuambulia kitu, na hiyo ndo imekuwa faida kwake. Nafasi nzuri wakipata Raskazoni, na ndio hiyo hiyo wameitumia moja kwa moja. Ni nyota yule Abdurahman Juma Ali alikwenda kutumbukiza mpira vyema na ameweka uzani sawa sawa. Tazama namna ambavyo ilikuwa, aliweka Kubo cross ya chini chini ndani, akaipata na kuipoza, akaweka shuti kweli kweli, shuti ambalo limekwenda kuzaa bao mpaka hivi sasa, bao likifungwa kwa uzuri kweli kweli.
Dakika 25 ya mchezo, Raskazone wanasawazisha goli likifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 17 Abdurahman Ramadhani Ali.
Ni Baraka yule, yule ni nyota akifunga kwa uzuri Abdurahmani Ramadhani Ali, beki wa kulia yule, ali overlap kuingia mpaka katika sehemu ya kushambulia, kaenda kucheza haya cross tena. Raskazoni kwa kasi aina yake amechukua boli sasa, nini watafanya? Imewekwa chini, bado tena pasi imepigwa. Mwamuzi anasema madhambi na ameona kilichotokea. Haraka haraka wameanza tena Raskazoni sasa, jaribu kuwa na mali. Abilahi amesukumwa, mali hiyo amechukua sasa Mwembe Makumbi.
Nachukua, anajaribu kuhesabu watu.
Dakika 3 zinaongezwa kabla ya kuelekea mapumziko.
Frank Isa Gambo namchekecha Frank Isa Gambo katika nafasi amekwenda kucheza mlinda lango Yusuf tena. Oh! Ni goli tena la pili, ni goli jingine la pili likienda kufungwa vyema na Salimu Hamisi Salim, akitumia vyema mapungufu ya mlinda lango Yusuf Hassan Haji. Alikwenda kunyaka mpira ambao ulimponyoka, baadaye ukaenda katika miguu ya Salimu Hamisi Salim. Tazama namna ambavyo ilikuwa kasi ya kusukuma mashambulizi, Frank Isa Gambo akimwacha mtu vyema, akaingia katika eneo ambalo ni hatari.
Dakika 45 kipindi cha kwanza, Mwembe Makumbi wanaandika goli la pili likifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 7 Salim Hamis Salim.
Cheza mpira wa kwanza ukashindikana, Yusuf akashindwa kuweka mpira katika umiliki. Cheza tena mpira wa pili ambao ulikwenda moja kwa moja, Salimu Hamisi Salim akifunga bao zikiwa zimeongezwa dakika kadhaa tu kutamatika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Yale yale ambayo wameanza nayo timu ya Mwembe Makumbi ndio ambao wamekuwa wakiendelea nao. Counter attack ndio ambayo amekuwa ikiwaadhibu sana timu ya Raskazone. Lakini hapa goli ambalo limekwenda kufungwa moja kwa moja Yusuf Hassan Haji goalkeeper.
Meanza tena Raskazone sasa, wako nyuma. Jambo baya kwao, wako nyuma, lakini jambo zuri Mwembe Makumbi katika michezo hii miwili wameonyesha kwamba wanaweza kufunga na kuruhusu kufungwa pia. Madhambi sasa amefanyika, mwamuzi amekwenda kumuonyesha mtu kadi ya manjano. Bila shaka yule ni Hamisi Suleiman Hamisi.
Hilo ndio moja kati ya tatizo ambalo linasibu timu ya Mwembe Makumbi kuweza kuruhusu kufunga, lakini wanaruhusu kuweza kufunga magoli mengi sana. Mchezo uliopita dhidi ya timu ya Umoja wa Kusini wameruhusu magoli 3. Leo hii tayari wamesharuhusu goli wakiwa wanaongoza bao 2-1.
Haya, mpira ule wa kutenga, mpira wa kutenga nao haujafika vyema, kuta umetoka nje na sasa watarusha Raskazone. Ni mpira wa kurusha sasa, Vuai amerusha kwake Abdul Saidi Magomba, amekwenda amewekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi sasa. Bila shaka hii ameiona vyema kabisa kwa namna ambavyo mambo yamekwenda. Faida sasa akipewa Raskazone, mpira wa kutenga kama kawaida, Abdul Saidi Magomba, Abdul Saidi cheza mpira umepaa
Nafasi nzuri ile kwa mpigaji mzuri, lakini Abdul Saidi tumeona pale mpira umekwenda kupaa. Licha kwamba wamekuwa wakishambulia vizuri kwa sasa, wameonekana ni wengi katika eneo la ushambulizi, lakini wanahitaji kuwa makini zaidi kwa sababu timu ambayo wanacheza nayo ni timu ambayo inatumia nafasi nzuri za counter attack. Wamekuwa wengi na muda mwingine ulinzi wanabakia wachache, wasijiamini zaidi kwamba wanahitaji kuweza kubalance mchezo baadaye waweze kwenda kushinda. Chochote kinaweza kutokea, wanaweza kuwa wako wengi lakini wakaja pigiwa counter attack na wakaweza kufungwa zaidi ya lile goli ambalo kwa sasa wanalitafuta kuweza kubalance kwa 2-2 na kuweza kupata ushindi.
kwa kasi kweli kweli. Sasa ni muda wa kusukuma mashambulizi, wanakwenda sasa Mwembe Makumbi, weka shuti moja kwa moja. Ni yeye ameweka kambani Frank Isa Gambo, bonge moja la bao, bonge moja la shuti na limekubali moja kwa moja. Nyavu za Yusuf Hassan Haji zimeupokea mpira, yuko chini mpaka hivi sasa, lakini furaha iko kwake Frank Isa Gambo. Kazi nzuri akiwa ameifanya, shuti ya chini chini limemshinda Yusuf Hassan Haji moja kwa moja, mpira ukiingia katika wavu, bao la tatu hilo. Tazama namna ambavyo ilikuwa, alikwenda katika eneo ambalo si rafiki sana kwa upande wake, lakini uchaguzi ukawa mwema zaidi, akipiga shuti kali limemshinda Yusuf Hassan Haji, mpira umetumbukia katika wavu.
Goli la tatu kwa upande wa Mwembe Makumbi likifungwa na mchezaji aliyevaa jezi nambari 17 Frank Hamisi Gambo.
Moja kati ya goli ambalo zuri zaidi, goli la kwanza alifunga akionyesha ubora, lakini goli la pili amekwenda kulifunga vile vile kama alivyoweza kulifunga goli la kwanza kupitia mguu wake wa kulia ndani ya eneo la 18 ameenda kufunga goli zuri.
Mwembe Makumbi 3, Raskazone 1.
Kile ambacho nilimalizia kukisema ndo kile ambacho kimeweza kwenda kutokea kwamba licha kwamba Raskazone wanahitaji zaidi kuweza kusawazisha mchezo, walionekana kwamba walijiamini mno katika eneo la ushambulizi walisahau zaidi kwamba timu ambayo wanacheza nayo, timu ya Mwembe Makumbi, counter attack wamekuwa wakizitumia vizuri. Gamba moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa na vitu viwili anakupa, ana uwezo wa kuweza kukimbiza lakini kuweza kupiga mashuti ya mbali. Ni moja kati ya mchezaji ambaye ni hatari zaidi, hata akiwa wawili wanaweza kufanya kitu mbele ya mabeki wanne. Wanahitaji timu ya Raskazone Kuangalia zaidi, licha kwamba anahitaji kuweza kusawazisha baadaye kwenda kushinda. Kitu cha msingi zaidi wanaposhambulia wajue kwamba lazima kwamba mabeki wao wawe makini kwa washambuliaji kama Gamba.
Safari ilipoanzia ndipo inapotaka kwenda kuishia. Walianza wao wakiwa wanaongoza Mwembe Makumbi, na ndio kama wanataka hivyo hivyo pia wamalizie. Kipindi cha kwanza walianza kupata wao bao, na kipindi cha pili pia meelekea wao wakianza pia kupata bao. Haya, kwenye eneo zuri tena, mpira umesogezwa, amekwenda kuucheza sasa Sohaib, mali ipo Vuai sasa nayo mpira ule, anaita nani wa kucheza naye? Bila shaka kila mtu ameanza kuwa muoga wa boli. Marejesho sasa kwake Abdurrahim, cheza tena na Suhaib Mohamed Awadhi, weka upande wa pili kwake Adam Abdallah Juma, na mguu wake wa kushoto anachagua wapi pa kucheza mpira, amerejesha kwake Suhaib Mohamed Awadhi, nayo mali Abdallah Adam Juma, cheza mpira, muondosho sasa Mwembe Makumbi, cheza kwa kichwa, mewekwa juu juu, mpira ule umekwenda kuishia katika miguu ya Abdurrahim Ramadhani Ali, jaribu kutuliza vyema, lakini yuko chini mshambuliaji kiongozi na nahodha wa kikosi cha Mwembe Makumbi.
Hii dakika chache ambazo zimeweza kubakia ni kwenda kutamatisha tu, lakini bado kocha ana imani kwamba waliokuwemo wanahitaji kuweza kumalizia. Na moja kati ya mechi ambayo leo hii kama itaweza kumalizika bila kuweza kuona sabu ni moja kati ya mpango ambao kwa mtu wa hivi hivi unaweza kujiuliza kwamba kulikuwa na nini, ama ni mpango tu ambao umeweza kupangwa leo hii. Hakuna mabadiliko kwa upande wa timu ya Mwembe Makumbi kwa Kosa Bataliani.
Haya, kwenye eneo zuri sasa wanakwenda kupeleka mashambulizi, bila shaka naona wachezaji wawili wameshanyanyuliwa na sasa hawa watakuwa wanataka kwenda kuingia kwa upande wa Mwembe Makumbi, lakini unajiuliza wanakwenda kufanya nini ikiwa ni dakika 80, dakika 90 takriban, na kufanya nini? Kusubiri na kuona, acha tuone. Haya, amecontrol, ameshinda Manuel Mazengo, umetoka nje, toka nje. Tarusha sasa mpira ule. Haya, umesharushwa kwake sasa Adam Abdallah Juma, sogeza bao wa bodi lile.
Dakika 3 zikiongezwa kabla ya kutamatisha mchezo.
Dakika 3 ndizo ambazo zimeongezwa kabla ya kutamatika kwa mchezo. Added time ni dakika 3 tu, kwa na dakika 3 kufunga mabao mawili kwa upande wa Raskazone, na dakika 3 za kuweka ushindi wao vizuri. Haya, kwa upande wa Mwembe Makumbi katika nafasi tulicheza mpira acrobatic kick ya chini chini ile, shindikana vile ambavyo alikuwa anatamani, pengine ingetakiwa kuwa. Pressure sasa ipo kwa kiasi kikubwa kwa upande wa Raskazone ambao bila shaka ni kama mambo yanaonekana kuwa magumu, wameloa. Naweza ukasema mandingo hayafanyi jambo. Hawa hapo wachezaji wawili wamenyanyuliwa muda mrefu tu, na kocha ni kama amewaweka tu akiba hivi, anawasikilizia. Na hii itakuwa ni mechi ambayo haina mabadiliko hata ya mchezaji mmoja kwa upande wa Mwembe Makumbi, hawajafanya mabadiliko hata mchezaji mmoja. Haya, mchezo tena umeanza, jaribu kucheza, jaribu kucheza tena Raskazone, sogezwa mali ile, lakini mpira umetoka nje.
Mpira umetoka nje licha kwamba wamekuwa wakiongoza goli 2, goli 3-1, lakini bado kocha timu ya Mwembe Makumbi Ali Muhammad amekuwa akiwahimiza kwamba hakuna kusimama, simama ema, lazima uweze kufanya pressing ya hali ya juu, na hicho ndio kitu ambacho kimeweza kuwafanya kuweza kupata ushindi huu. Kama itaenda kuishia hivi, kipindi cha kwanza waliingia na nidhamu kubwa kuweza kuheshimu wapinzani wao, walicheza kwa kuweza kupiga counter attack zilikuwa ni nyingi, lakini wanapokuwa hawana mpira pressing ilikuwa ni kubwa Kutafuta mpira. Kipindi cha pili wamekuja na nidhamu hiyo hiyo ambayo pia imeenda kuwapa matokeo, na kama mchezo utamalizika hivi, alama 24 watakuwa nazo, mmoja kati ya wastani ambao watakuwa ni mzuri. Watakuwa na mchezo mmoja ambao umebakia kabla kwenda kukamilisha mzunguko ama raundi ya kwanza ambao tarehe 11 itakwenda kumalizika ligi daraja la kwanza.
Ni sekunde tu ndizo ambazo zimesalia kutamatika kwa dakika 90 za mchezo. Bado anajaribu kucheza wenyewe Raskazoni, acha tuone kama watafanikiwa kumaliza walau hata na bao. Wako nyuma kwa mabao mawili, 3-1. Mchezo wa boli lile katikati ya uwanja sasa, wanao tena Raskazoni. Amesogeza tena mpira, bado anao Adam Juma tena katika eneo zuri. Lukman amepiga pasi upande wa pili kumtafuta Vuai, amekataa sasa Mohamed Musa na kwenda kwa kasi kweli kweli. Mali anayo yeye sasa Salim anamwacha mtu amewekwa chini. Mwalimu mwamuzi ameona kile Salim akiwekwa chini, kipenga pia kimepigwa. Dakika 90 zimetamatika, ni full time. Wanaondoka wakiwa wamevuna alama zote tatu Mwembe Makumbi. Kazi nzuri wakifanya kwa dakika zote 90, kazi iliyotukuka kweli kweli. Raskazoni wameloa, hawaelewi kile ambacho kimetokea mpaka hivi.
Dakika 90 zikamilika za mchezo, nambari 100.